Wako watu wana uzoefu na maarifa makubwa kwenye uendeshaji wa biashara ya mabasi. Tena hapa hapa nyumbani tuna mifano mingi sana ya watu ambao wanaifahamu hii biashara vizuri sana.
Na, yes, mingi ya wanafanya biashara hizo na wamefanya kwa muda mrefu.
Kwa nini tusiwape watu wenye uzoefu, wenye utaalamu wa kuweza kuiendesha hii biashara, sisi tukajikita huku kwenye kuregulate na kuandaa sera na kutengeneza hizo bei na kila kitu, kwa sababu serikali tayari imeshaandaa miundombinu na sasa hivi karibu kwenye kila kona jiji la Dar es Salaam kuna mwendokasi
Yes. Mwendo kasi.
Yeah.
Unajengwa.
unatengenezwa pale, ama umemalizika unasubiri mabasi, au umebakiza kipande kidogo.
Yeah.
Kama barabara zote zitakamilika na zote serikali ikaweka hayo mabasi ndani ya miaka mitatu minne, kunaweza kukawa kuna kijiji, yani kama kuna jalala la mabasi ya mwendokasi yapo na hayafanyi kazi.
Yeah.
Kwa barabara ya mwananchi, kwa nini serikali isiishie tu kwenye kutengeneza miundombinu, then apewe mtu? Kwa sababu sisi kama wananchi tunachotaka ni huduma tu.
Huduma ya.
Yeah.
Serikali si imeshaweka miundombinu, wapewe watu.
Mpe mtu tenda. Aliwahi kuzungumza Msukuma hapa kwenye Jana na Leo, akaelezea namna ambavyo mfanyabiashara wa mabasi anafanya biashara bila hasara na bila uharibifu, na akasema kabisa kinachoendelea mwendo kasi, kwa mfano akikabidhiwa yeye, ndani ya muda mfupi shida zote zitaisha na faida itaonekana
Mi kinachoniumiza kichwa Adela, mabasi yananunuliwa na serikali.
kwa kodi zetu
Yes, mabasi 140 ni mabovu. Kwa biashara yoyote ile inatakiwa ijiendeshe.
na izalishe
Yaani wafanyabiashara wote, yani anakwambia nilianza na mabasi mawili, sasa hizi nina mabasi 100. Sasa sisi tumeanza na mabasi 200, sasa hivi tuna mabasi 60.
Na Agosti 15 tunaleta mabasi 99, 99.
Mengine, yes. Na mbaya zaidi, hivi karibuni waziri mkuu alifanya ziara huko huko kwenye vituo vya mwendokasi. Na kuna baadhi ya mabasi aliyakuta mpaka yana matope ndani na hakuna lolote ambalo lilifanyika. Sasa hivi tena mkuu wa mkoa anarudi kufanya ziara, anakuta matatizo pia ni yale yale. Atatoa tena maagizo na I'm sure pia hakuna kitakachofanyika.
Jana na leo.